Mko poa eh? Nyie ni wazima wa afya, natumai hivyo. Mimi ni mzima pia. Bwana we. Hey, wale wapenda mashangazi mje hapa. Bwana, kuna mkaka alini DM akanitumia storia yake. Akaniambia nimeangalia stori zako nyingi, kuna kitu nimejifunza. Na mimi ngoja nikupe hii story yangu, ukawasimulie watu wapate kujifunza. Basi anasema bwana huyo mkaka. Anasema alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Alitoka zake mkoa fulani hivi sitautaja. Anasema akaja Dar es Salaam kwa ajili ya chuo. Basi anasema hakuwa anakaa pale chuo, lakini anasema alipata geto la kuchangia. Kwa hiyo alichangia geto, wakapanga yani vijana kama wanne hivi. Basi anasema kweli, anasema yeye kwanza hiyo familia yake aliyotokea ni familia ambayo inamjua sana Mungu. Ni ile familia yani ina Mungu, yani inamjua sana Mungu. Unajua sisi watoto ambao kwenye familia ambayo wazazi wetu wanamjua sana Mungu, labda tuseme ni wachungaji au wazee wa kanisa au kuna jinsi tu familia inamtenda sana Mungu. Basi anasema yani alitokea kwenye familia ya kubanwa sana. Uvae jinsi Mungu anavyo, yani jinsi kanisa linavyotaka. Yani kila kitu unafanya kwa misingi ya kimungu Mungu. Basi anasema ndo mara ya kwanza kujiona kama yuko huru. Anaweza kufanya kitu chochote ambacho anajisikia. Basi anasema kweli wakawa wamepanga hilo geto na hao vijana. Anasema vijana waliopanga nao ni wale vijana ambao yani wametokea familia zile ambazo ziko huru yani. Wanaweza kufanya chochote wanachotaka, waende klabu mpaka asubuhi, wanywe mipombe, wavute mibangi, umademu kwa sana, wawashikeshike ovyo. Anasema hivyo ndivyo alivyopanga nao vijana. Na mara ya kwanza aliwaambia wazazi wao ke hao vijana ni watu safi, wanamjua Mungu. Na vijana kweli wa kipindi, unajua kwa macho ya nyama unaweza ukamuona mtu ukamuona ni mtu safi sana. Basi familia yake ndio iliamini hivyo. Basi anasema akawa ameanza kuishi nao vijana. Mwaka wa kwanza ulikuwa tu mzuri. Sasa kwenye huo mwaka wa kwanza anasema alikuwa amejifunza vitu vipya sana vya kidunia kama kunywa pombe, kuwa na mademu wengi. Basi anasema hao vijana aliokuwa amepanga nao ni vijana ambao walikuwa wanaenda sana klabu na yeye, wanambeba twende bwana, wanamlipia, wamnunulia pombe, unajua mademu wanampa hadi hela akalale na mademu, unajua ehe, kitu kama hicho. Anasema familia yake ilikuwa ni familia ambayo ina uwezo mdogo ambao wa kumhudumia, yani kama hela ya kula wamtumie hela ya kula kidogo, hela ya kodi na ya kumlipia ada, kitu kama hicho. Basi anasema katika heka heka au marafiki zake kwenda maklabu na nini, hao marafiki zake wakawa na mishangazi, wana mwanamke kumbe inawawezesha. Unaona, miji mwanamke ambayo ina mikazi yao imefiwa waume wajane huko, miji mama ambayo inajiweza. Basi anasema wakawa wanaenda nao marafiki zake kwenye hiyo kwa hiyo mishangazi, unakuta wameikutanisha hapo, inapiga story, unajua starehe hizo za wakaka. Basi anasema katika hao mashangazi kulikuwa na rafiki rafiki yao. Anasema walikuwa wakienda sana starehe, huyo mshangazi ulikuwa upo, lakini ukawa unamtolea tolea sana macho mkaka. Huyu mkaka anasema hakuwa na mind sana hizo pigo, lakini unajua unatembea na lijimama ambalo linalingana na mama yako mzazi, linaweza kukuzaa huku linakimbia. Basi anasema likawa linamtolea tolea macho wenzake wakawa mshauri. Kumbe lile lishangazi lilikuwa linawatumia marafiki zake kumshauri huyu. Yaani huyu kaka amtaki huyu mshangazi. Kweli anasema vishawishi ni vingi na hilo lishangazi kweli likali likaanza kumtongoza huyu mkaka. Mwisho wa siku huyu mkaka akakubali kishingo upande ile kama umeshinikizwa. Basi anasema akaa ameanza ni muoga muoga, yani mara ya kwanza anasema kutoka na hilo lishangazi, anasema ni uoga uoga, yani kutoka kwenda tu kula labda. Hapo anasema hajaenda nalo kulala wala nini. Basi anasema maisha yakaendelea, yani kadri alivyoendelea kukaa na hilo lishangazi ndo akawa analijua kiundani hilo lishangazi ni litajiri, lina mihela. Anasema siku moja walifanikiwa kwenda kwenye jumba hilo lishangazi, yani ni jumba kubwa la ghorofa karibia tatu. Anasema ni jumba kubwa, alafu hilo jumba liko kimya, hamnamo hata mtu. Yaani ni kama hilo lishangazi tu ndo linaishi kwenye hiyo nyumba. Anasema ni nyumba ina fence ndefu, alafu ni bonge moja la jumba zuri bala. Basi anasema walienda na hao vijana wenzake wakapikiwa na hilo lishangazi. Shangazi linajituma bwana, lishangazi lina shepu yake ya maana ya kwenda. Basi anasema akaendelea kulizoea hilo lishangazi. Anasema lilikuwa linampa hela vibaya mno. Huyu kaka anasema yeye ni kijana na alikuwa na mahusiano yake hapo chuo na mdada mmoja. Huyo mdada yeye familia yake tu ni familia ya kimaskini tu, familia ya kawaida. Sasa anasema kwenye mwaka wa pili, yani hapo anaye mahusiano yule shangazi ya kujuana juana, hajaenda kulala nalo wala nini, lakini ilikuwa linamhudumia kama kawaida. Anasema kumpa 500,000 milioni ni jambo tu la kawaida, yani kwa hilo lishangazi. Mpaka akawa anajiuliza, he, hivi hili lishangazi li vichawi au lina utajiri kiasi gani wa yani hela unaweza ukapewa tu hela ya chai 500,000, kitu kama hicho.
Basi huyo kaka anasema katika yeye ni hayo mashangazi yao yote na hao vijana marafiki zake, yeye ndo hilo lishangazi lilikuwa lina hela kuliko hata hao marafiki zake, au marafiki zake ni kama machawa wake tu. Basi anasema kweli huyu kaka anasema huo mwaka wa pili mpenzi wake alikuwa na shida na ada. Akamuomba huyu kaka, naomba uniongezee ada kidogo kwa sababu familia yangu imekwama. Huyu kaka anasema usiwe na shida. Anasema akaenda kwa lile shangazi. Alipofika akamwambia, bwana, mimi familia yangu imekwama, sina ada. Ada yangu imepungua, sina ada, nadaiwa ada huu mwaka. Yule shangazi akamwambia usijali, wewe ni mpenzi wangu, wewe ni mme wangu, lazima nikuhudumie. Unataka shilingi ngapi? Huyo kaka akamwambia wewe nipatie tu ambayo naweza kulipia ada. Akamtajia ada ni shilingi fulani. Basi yule shangazi liliingia tu ndani likatoka na milioni 3, likamwambia chukua hii ada, watumie wazazi, chukua hii hela milioni 3. Milioni 1 unaweza ukatumia wazazi wako, hizo pesa nyingine unalipa ada, zingine unaweza kutumia matumizi yako madogo madogo. He! Huyu kaka anasema kweli shangazi lilikuwa linampa pesa, lakini alijawahi kumpa milioni 3 au milioni 2. Anasema alishangaa sana. Ndio sasa akapata yani ile huluka ya kutembea na ile shangazi zaidi. Anasema akataka kulijua zaidi. Yani akataka kulipa na vitu sasa vya ndani. Umeona eh? Fuatilia part 2.